Kuja sehemu zipi? Kwa hivyo tulisema hapa unapaswa kutumia muda vizuri. Kila swali wakati wote unapaswa kutumia kila swali dakika 30. Kila swali dakika, si maneno ni manne maswali. Ukitumia 30 30 si ni masaa mawili. Sasa bado dakika 30. Pale 10 ni za kusoma maswali, 10 zingine ni za kuchagua. Si ndio? Na 10 za mwisho ni kuangalia kama umejibu maswali yote. Kwa hivyo kila swali lote la alama 20, iwapo ni dondoo, lazima wewe mwenyewe uhakikishe kuwa umesoma dondoo ukaelewa na ukajibu maswali yote yako pale kwenye dondoo kwa hizo dakika 30. Sasa hivi sitaki kukwambia hayo mambo ya maswali manne, lakini kwambia sehemu moja. Sehemu moja usifanye nini? Usijibu maswali mawili. Na nilikwambia kabla ukipewa ile karatasi lazima kwanza usome nini? Alafu lazima jambo la pili ni kuchagua maswali. Soma karatasi yote, chagua maswali wakati huo. Unaelewa? Kwa hivyo iwapo ni sehemu ya Bembea lazima uchague swali. Wakati huo mwingine utakuwa na Nguu za Jadi, sijui kama saiko, na Mapambazuko ya Machweo. Unasoma hapo mwanzoni maswali yote alafu unachagua. Na usianze kufanya vile unaona wanafunzi wengine wanachagua alafu wanaanza kuandika tu vitu pale kando. Oh, unaandika tu vitu twa nini? Maelezo yote yaandike kwenye nini? Karatasi. Hii ni karatasi ya tatu. Hatutoi makosa ya sarufi, si ndio? Hatutoi chochote, anza kuandika majibu. Kwa sababu sielewi vile mwanafunzi anaandika karatasi kwa penseli alafu anavukisha. Unavukisha saa ngapi? Na majibu lazima yawe na mfano. Yanakuwa na mfano aje? Si unataja muhusika. Lazima utaje muhusika. Iwapo utataja muhusika mahali jina lake, sitakupa hata upewi. Huwezi sema huyu ni mamake Neema. Lazima utaje nani? Sara. Huwezi sema huyu ni mamake Ngoswe, ni nani? Nazia. Lazima utaje jina lake. Lazima utaje jina la mhusika. Ndio maana na ukumbuke pale katika karatasi kuna maswali funge na maswali wazi. Si nikwambia hivyo? Maswali wazi ni yale ambapo umetolewa kifungu kirefu unaambiwa fafanua ufisadi katika Nguu za Jadi, alama 20. Hoja lazima uandike 20 zote. Hakuna ati 10 mara mbili, lazima uandike 20. Kule mwisho utasahishiwa hivyo. Kama una 20, hizo 10 zitasahishiwa upewe 10. Iwapo wamekwambia ufisadi katika Bembea, wanajua hoja zote ziko wapi? Ziko pale. Ufisadi tulisema ni wizi wa, sijasema iko. Si mimi nilitunga hata ni ufisadi ni uharibifu wa mali ya umma. Unaharibu mali ya umma wakati unavunja kiti, umeharibu mali ya uharibifu wa mali ya umma ni nini? Wizi. Unaona wizi? Wizi pia ni ufisadi. Unaitwaje huu? Utumizi mbaya wa cheo. Umetumia cheo chako vibaya. Ni nini? Kama vile Mtemi Lesulia, si ndio? Mtemi Lesulia anatumia cheo chake vibaya vipi? Anatumia watu waende wafanye nini? Wavuruge kura, si ndio? Ametumia cheo vibaya. Huo ni ufisadi. Kwa hivyo ufisadi ni utumizi mbaya wa mali ya umma, utumizi mbaya wa mamlaka na wizi. Wizi wowote ule unafikiria ni upi? Ukiambiwa elezee elimu katika Bembea, ina maana kuwa utaje mambo yote ambayo yanahusu, hata kile kimetajwa kuhusu elimu unataja. Neema na Buju walizungumzia kuhusu nani? Lemi, alama zake, si ndio? Na vile alisema, hiyo si ni elimu? Alisema kuwa Buju alisema kuwa alama ni muhimu, nambari ni muhimu kuliko nini? Alama. Halafu useme pia Neema anasema nini? Mtoto amepata alama zimeimarika lakini nafasi ameshuka. Hizo ni hoja mbili tofauti, si ndio? Aya, Lemi kusaidiwa homework wakati Buju anasema ndiye anamsaidia homework kila wakati. Hiyo ni hoja ya nini? Ya elimu. Wakati tunaambiwa kuna nyimbo anamuonyesha nani? Bella, si ndio? Hiyo ni elimu. Si ni mambo ya elimu? Pia kuna wakati Neema alisema mtoto huyu ana nini? Libasi lake nzuri. Alisema si libasi. Alisema mtoto ana nidhamu. Si alipewa tunzo hata. Hiyo ni elimu. Sasa unaingia kwa kina Neema. Neema ana degree ngapi? Usianze kusema oh watoto wa, utajikosesha hoja. Nasoma Salome alihitimisha masomo yake ya nini?
Alifuzu chuo kikuu na akapata nini? First class. Pia elimu hupeleka watu Marekani, ndio upate hoja ya ngapi? Ya pili, si ndio? Uende kwa Sara. Sara anafanya nini? Hakukamilisha nini? Masomo yake, si ndio? Alifika wapi? Kwa hivyo unasema kukamilisha masomo, alafu unaenda kwa hoja nyingine unasema wasichana wanaozwa mapema na kufanya nini? Kusimamishiwa nini? Elimu yao, si ndio? Pia kuna wakati Sara alizungumzia elimu akasema elimu ya ndoa ni tofauti. Unapewa nini? Unapewa shahada kabla ya kufanya nini? Mtihani. Si ni mambo ya elimu? Elimu tena unasema Yona alienda wapi? Chuo kikuu. Unasema alianza kunywa pombe wapi? Unasema alifanya kazi ya ualimu. Unasema kuwa alikuwa na bidii sana, alikuwa anatuzwa kila wakati. Si alikuwa anatunzwa? Pia unasema kuwa alikuwa anabeba kazi weekend kwenda kufanya nini? Kuzisaisha. Mambo ya elimu pale ni mengi tu. Na bado hatujagusa, bado hatujasema Buju alielimika. Hata alikuwa ameenda kumuona yule mwanaume alikuwa amesoma shule moja, si ndio? Mambo ya masomo pale ni mengi. Sijasema inakuja, si mimi nimetunga. Nakwambia yale tumtaja hapa lazima wewe mwenyewe uende kwenye kitabu utafute tena. Na iwapo umesoma kitabu mara kama 3 4, hoja zinakuja peke yake. Maswali yote ya dondoo wanaona wanafunzi wanaulizwa muktadha wa dondoo, unasema sijui, lakini hii ya 10 iko hapa chini ni kama najua. Maswali yote ya dondoo yanahusiana yote. Hata kama swali la 4 umeambiwa kwa mujibu wa kitabu kizima inahusiana na nini? Na ile dondoo. Swali la da hapo. Si nikwambia namna ya kutafuta mtindo. Haya, tupatane huko.